Yes bana, Dogo Paten ameachia wimbo unaitwa Ungewezaje. Nimeona pia maoni ya watu wengi wakimpongeza pia Dogo Paten kwa kuja na ngoma mpya. Naweza kusema kwamba Paten amekuja muda sahihi na kuachia ngoma kipindi ambapo watu walikuwa wanamdai ngoma mpya Dogo Paten kwa sababu walitoa ngoma na Bibi Zuchu Afande ikaenda viral zaidi, ikabasti, as we know, imemtambulisha pia kwa ukubwa zaidi kwa mashabiki wa music hapa Bongo. So baada ya kutoa ile ngoma watu walikuwa wanatarajia sasa kuona Dogo Paten akija kivingine na ngoma mpya, na kuna baadhi ya comment au maneno pia ya watu walikuwa wanasema kwamba hii ngoma inawezekana akapita na upepo wa Zuchu. Sisi tunataka kumuona akitoa ngoma ya kwake mwenyewe itakuwaje? Hilo amekuja kuwadhihirishia baada ya kuachia ngoma yake mpya Ungewezaje, na ni moja kati ya ngoma kali sana. Lakini mi the way nimependa namna ambavyo alivyoanza kutangazia kwamba kuna ngoma mpya inakuja, haja kurupuka kutoa ngoma. Tuliona pia hata ile pale profile yake kwenye Instagram alianza kuibadilisha and then akaweka pale rangi nyekundu, rangi ambayo ndio imebeba cover ya wimbo wa Ungewezaje, kwa sababu hata ukitembea ile cover ya wimbo wake ina rangi nyekundu, ndio imebeba rasmi kabisa ile cover yake, au sio? So akaanza kuweka pale kwenye profile yake, then kuja kushuhudia pale akaanza kutupangia matukio, mara nini, mara mwisho akasema kwamba leo saa 6 usiku goma lipo hewani. So namna ambavyo alivyotupangia matukio, mashabiki wanasubiria kwamba Dogo Paten atakuja na ngoma la aina gani. The way tu goma naliachia saa 6 usiku, ukipita tu hata kwenye YouTube channel yake pale, ile mdolo ambao anaachia watu wanasema tulikuwa tunalisubiria hatimaye limetoka na vitu kama hivyo. So amejua kutupangia matukio na mpaka goma linavotoka. Ndio hivyo ambavyo msanii unavyotakiwa uwe. Sio unakuwa ni mtu ambaye unakurupuka kama umejisikia leo naamka tu naachia ngoma. Lazima uwe na mipango, lakini lazima pia uandae mashabiki kwa ajili ya kupokea kitu kipya, na ndicho ambacho alichofanikiwa Dogo Paten, kawaandaa mashabiki kwa ajili ya kupokea kitu kipya. Lakini pia kingine ambacho tunaweza kusema kusifu pia ni ubora pia wa video yenyewe, nyimbo yenyewe, jinsi ambavyo ilivyotoka. Unajua Dogo Paten sio msanii mkubwa hapa nchini Tanzania, bali ni msanii ambaye aliyetamba, msanii ambaye aliyetrend, lakini sio msanii mkubwa, au sio? Na ndio maana ukiangalia hata production yake the way ni kitu ambacho kimetulia sana. Kwanza ile video yenyewe tu, video imetulia, yani inaonyesha ni kama vile ameifanya mtu kama Meja Kunta, yani kaimba Meja Kunta ama kaimba Dulla Makabila, au sio? Lakini ameimba msanii ambaye iko bado ametrend tu, lakini bado hana ukubwa ule ambao wasanii wengine wanao, kina Dulla Makabila, kina Meja Kunta kwenye upande wa Singeli. So kuja pia na video kama ile inadhihirisha pia userious ambao yuko nao kwenye game la music Singeli. Achana na hiyo lakini pia ukaribu wake na Bibi Zuchu naweza kusema umechangia kwa asilimia kubwa sana kutoa kitu kama hicho, kwa sababu hata ukimwangalia the way mwenyewe Zuchu huwaga hatoagi vitu vibovu, anatoa vitu vikali kutokana na sehemu ambayo alipo, sehemu ambayo ina uelewa zaidi na muziki na wanatoa kazi nzuri. Tunazungumzia WCB Wasafi. So inawezekana pia kwenye hili alimshirikisha pia Zuchu kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu tunamuona hata kwenye matukio kadhaa hivi ya Zuchu yuko na Dogo Paten, like kipindi kile ambapo Zuchu anaachia video yake ya Lollipop, Dogo Paten pia alikuwepo pale kwa ajili ya kuwaburudisha mashabiki, waliwaburudisha mashabiki, and then baada hapo ikaachiwa kabisa rasmi ile video ya Lollipop wakiwa na Yemi Alade. Lakini pia kuna tukio juzi kali tu hapa, Dogo Paten pia alikuwepo na Bibi Zuchu kwenye lile tukio lilikuwa ni la Zuchu. Yote hiyo inaonyesha kwamba bado ule ukaribu wa Dogo Paten na Zuchu huko, na hii inawezekana pia kwenye hii ngoma kipindi ambapo anataka kuiachia, inawezekana pia Zuchu pia kuhusika kwa asilimia kubwa, MC labda kwa ajili ya kumsupport video, mavazi na vitu vingine ambavyo sisi hatuwezi tukavijua mbele ya kamera. Mimi nadhani kwa asilimia kubwa pia Zuchu kahusika kwa hapa, na ndivyo ambavyo inavyotakiwa. Kama umeamua kumsupport msanii, hakikisha kwamba unamsupport kwa asilimia 100. Tuliona nyimbo ya Afande, Zuchu amemsupport, amekiinua kipaji kipya Dogo Paten, kwa sababu tulikuwa tunaona tu alikuwa anaimba imba tu huko maredioni, kwenye ma TV na vitu kama hivyo, lakini hakupata msanii ambaye angemshika mkono kwenda juu zaidi. Lakini Zuchu akaja akamshika mkono Dogo Paten akaenda juu, akaenda hewani. Baada ya hapo pia Zuchu ameendelea kuonesha support yake kwa Dogo Paten kwa sababu kwenye matukio kadhaa amehusika. So hata kwenye hii pia inawezekana pia Bibi Zuchu akahusika kwa asilimia kadhaa hivi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nyimbo ya Paten inakuwa ni nyimbo ya viwango vya hali ya juu. Lakini pia hata producer mwenyewe ambaye amezalisha Good Master, Good Master Zuino sasa hivi anakuja vizuri, anafanya vizuri pia kwenye muziki wa Singeli, kwenye kuzalisha. Naweza kusema kwamba ana Mesen Selekta ndani yake, yani kama mrithi hivi wa Mesen Selekta. Mesen Selekta mmoja kati ya producer wa Singeli ambaye ni mkubwa na ni mkongwe kabisa wa Singeli hapa nchini. So mimi naweza kusema kwamba jambo zuri sana ambalo amelifanya na kufanya kazi pia na producer ambaye yuko kwenye midomo na burudani kwa sasa hivi, pia naongeza credit ya msanii kwenda viral zaidi. So shout out sana kwa Dogo Paten, anaendelea kuwadhihirishia Tanzania kwamba yeye anaweza bila ya msaada wa msanii yoyote kwenye kupewa kolabo, tukiachilia mbali ile ya Fande, lakini hii yenyewe ungewezaje? Ni mmoja kati ya bonge la chupa song. Big up sana kwa Dogo Paten na usibana. Tukitoka hapo bwana, twende kwa Maua Sama. Maua Sama na Mchina Mweusi. Baada ya kutease kwa muda kidogo ile ngoma ya Miayo, then baada hapo imetoka rasmi kabisa Maua pamoja na Mchina Mweusi. Nilisema hapo mwanzoni kipindi kile ambapo walivyotease ile ngoma Mchina Mweusi pamoja na Maua Sama. Ile ngoma kipindi ambapo wanatizi ilikuwa ni vizuri sana. Then baada hapo kama wakaja kupoa kidogo kati, then wakaendelea kuitizi japokuwa sio kwa ukubwa, kwa asilimia kubwa. Baada hapo jana wakaitoa ngoma rasmi kabisa ya Miayo. Piga miayo kama una njaa. Balaa zito. Hii pia inaonesha kwanza nimpe hongera Maua Sama, kaua sana mule kwenye ile ngoma, lakini pia hongera nyingine kwa Mchina Mweusi kwa sababu amejua pia kutuandikia mashairi mule ndani, mashairi ya Singeli na vitu kama hivyo. Unajua kipindi kile ama tunasema kuna baadhi ya wasanii wa Singeli ulikuwa kuwasikiliza the way walikuwa wanaimba Singeli, lakini unakutana na mule tunasema kwamba yani wanarusha sana wana kuliko hata kusikiza mistari ya nyimbo. Sasa hivi naona kama wasanii wa Singeli wamebadilika. Wasanii wa Singeli pia sasa hivi wanaimba sana kuliko kuwarusha wana. Hivi ndivyo ambavyo tunavyotaka tuwaone wasanii wa Singeli, mnaimba sana kuliko kuwarusha wana. Wana mtarusha hata huko mwishoni, ndivyo ambavyo tunavyotaka. So mimi nimpe hongera Maua Sama, nimpe hongera Mchina Mweusi, wamekuja na ngoma mpya ambayo iko vizuri na inapatikana katika digital platform zote. So wewe tu ni kwenda kuitembelea, kuitazama na vitu kama hivyo, ili uwe mjanja zaidi kwa ajili ya kuitazama na vitu kama hivyo, au sio? Sawa, tukitoka hapo to finalize na Toto Badi Marioo Baba Amara kutoka Alo, kama utani moyoni ameingia nami nimeshazama. Tulikutana TikTok ndo mwanzo kufahamiana, mara ghafla binvu kila kitu tunaendana, ameninasa kaurimbo sichoki hata kumtazama. Penzi mbona limenoga tamu kuzidi hata soda, penzi mbona linamwagika kama maji ya bomba. Hatari sana nakwambia. Sasa nataka wajue unanipenda, niite baby, baby wangu. Noma sana. Marioo jana aliachia video yake rasmi kabisa ya ha ha ha. Mijadala imekuwa mingi mitandaoni juu ya hii video, wengi wakimpa pongezi kwa kuweza kuwakutanisha mastaa wengi sana mule ndani. Kwanza video inaanza mule ndani kuna Diamond, kuna Harmonize, kuna Alikiba, kuna Rayvanny, kuna Jux. Hao ni wasanii ambao hawakufanikiwa kuwapata kushuti nao, bali alitumia picha zao kwenye kipindi ambapo anasoma gazeti kwenye ile nyimbo yake. Then baada ya pale tunaona machao wawili wakubwa, Baba Levo pamoja na Mwijaku, nao wamesomwa kama gazeti na Marioo. Baada ya hapo sasa tunakutana na wasanii mle ndani ambao wamehusika kwenye ile video wakiwa wapo nao kwenye ile video. Unakutana na msanii Jay Melody, unakutana na Kusa, unakutana na Dayo, unakutana na D-Voice, au sio bana? Wasanii wengi sana, unakutana na Country Boy, Young Lunya unakutana naye mule, Ibra, Vanilla Music, Mocco Genius producer huyu, Estokizi Zombie producer huyu, unakutana na, yani ni nyomi la wasanii wengi ambao wamekutanishwa mule na Marioo. Hii kwanza inadhihirisha ukubwa wa Marioo uko wapi. Kwa sababu gani? Kama Marioo asingekuwa mkubwa, basi hawa wasanii waliohusika kwenye video yake asingeweza kuwapata. Tunajua kwamba kumpata msanii sio kazi rahisi. The way unampelekea msanii mwenzako kwamba mimi nina project yangu hii hapa, nataka nifanye hivi hivi na hivi. Unajua kila msanii huwa ana ratiba zake, au sio? So kufanikiwa kumpata msanii sio kazi rahisi. And then inawezekana pia kuna wasanii pale wamevunja ratiba zao kwa ajili ya kushuti video ya Marioo. Kama Marioo asingekuwa mkubwa, basi asingewapata wasanii. Lakini kwa sasa hivi Marioo ni mkubwa, na ndio maana video yake imeweza kucontain wasanii wengi, kwa sababu wale wasanii pia unajua tunaenda kufanya kazi na msanii mkubwa hapa Bongo kwa sasa hivi, so kupitia huyu msanii sisi tutaenda mbali zaidi, like kuzungumziwa kwenye social medias na vitu kama hivyo. Kuna wasanii wengine hawajatoa kazi kwa muda muda kidogo, lakini kupitia ile video ya Marioo wameonekana. So hii inaonyesha ukubwa wa Marioo uko wapi, na ndivyo ambavyo tunavyotaka kwenye game. Lakini pia wasanii washafanya video mara nyingi, video zishatokaga nyingi sana za music. So unajitofautishaje na wasanii wengine? Ndicho ambacho alichokifanya Marioo, kujitofautisha na wasanii wengine kwenye video kama ile pale ya Hahaha. Ukizungumzia kwa hapa Bongo, hakuna msanii ambaye ameweza kufanya kitu ambacho alichokifanya Marioo. Nyimbo ya msanii mmoja kuwakutanisha wasanii wengi, achilia mbali nyimbo ya wameimba wasanii wengi and then mule ndani unaona wasanii wengi, lakini ni nyimbo ya msanii mmoja ambayo kawakutanisha wasanii zaidi ya 20 kwenye video hiyo moja. Kitu ambacho alichokifanya Marioo ni kikubwa sana, na ndicho ambacho kinachotakiwa kwenye game. Unakuja na kaengo kako, unakuja na kaubunifu kako, au sio? Kwa sababu watu washazoea kuona video nini, wasanii wanatoa ngoma. So wewe kuadhirishia mashabiki kwamba wewe ni wa kitofauti zaidi, unapokuja na video ya kitofauti, hata pia mashabiki wako wataka attention kwa ajili ya kufuatilia zaidi. Labda kipindi ambapo nataka kutoa video nyingine watajua kwamba bwana, labda Marioo video yake ya Hahaha alituletea wasanii kwenye video yake. So kwenye hii video nyingine labda tunaisubiria, tutarajia kuona labda wasanii wengine ama tutarajia kuona labda ubunifu mwingine ambao atakaotumia. So big up sana kwa Marioo, kitu ambacho alichokifanya ni kikubwa zaidi. Lakini Marioo ni mtu ambaye ana njaa, ana njaa na muziki wake, hana masiara kabisa. Kwa sababu gani? Marioo katoka kuachia album ya The Godson mwishoni mwa mwaka jana. Baada ya hapo huyo huyo Marioo baada ya kuachia album yake ya The Godson akaja kuachia mwaka huu Tete. Baby ni chumwa dharani mwa mimi nataka waumie ndo salale. Baada ya hapo ameachia ngoma yake ya Ha Ha Ha, au sio? Inaonyesha Marioo yuko serious na muziki wake na anatumia gharama kubwa sana kuwekeza kwenye muziki wake. Though hivi ndivyo ambavyo tunavyotaka kwa wasanii. Yaani unakuwa msanii njaa ya muziki. Kwa sababu kwa sasa hivi tuna wimbi kubwa sana la wasanii, wasanii wengi sana wapo. Lakini ali mradi msanii uendelee kusikia kwa mashabiki, unatakiwa utoe ngoma kila siku. Sio ngoma tu kila siku, ngoma ambazo zina ubora. Na ndicho ambacho anachokifanya Marioo. Anatoa ngoma back to back. Let me say ametoka kuachia Tete and then Hahaha na vitu kama hivyo. So anaonesha pia ukubwa wake, lakini pia anaonesha userious wake alionao kwenye game la muziki. Anatoa magoma hayo yenye quality na yenye ubora mkubwa. Ndicho ambacho wanatakiwa kufanya wasanii. So waige mfano huu kupitia kwa Marioo, wanaweza wakapasua pasua kidogo, kwa sababu ni mtu ambaye yuko serious sana na game lake, hana masiara kabisa kwenye masuala mazima ya kimuziki, na ndivyo ambavyo tunavyotaka. Lakini Marioo au ilishindikana kuwakutanisha pale Alikiba, Diamond, yani kushuti nao video kuwa pamoja ni ngumu, kushuti nao video yani waonekane rasmi kabisa kwenye video wakiwa na hao wapo kama walivyoonekana kina Young Lunya pale wameonekana picha zao, yani waonekane kabisa yani wapo kwa pamoja pale. Leo mesela kama yuko na Marioo nini, hata kasini tu kwa sekunde 30 hivi ingekuwa noma sana. Marioo aonekane pia yuko na Diamond. Ama inawezekana pia script ya director Joma ndio alikuwa anasema hivyo kwamba hawa wasanii wakubwa tunataka wawe kwenye picha, kina Jux, kina Rayvanny, kina Alikiba wawe kwenye picha huku, and then hawa wasanii wengine ndo tuwaweke huku ndani ya video. So big up sana kwa Toto Badi. Marioo anaendelea kuwakilisha vyema kabisa bendera ya Bongo Flava hapa Bongo, nazungumzia 255 Tanzania. Lakini shout out sana kwa director Joma. Unajua bana, Joma huwa siku zote anatoa vitu vikali. Kama umefuatilia video nyingi za Marioo, huwa anashoot pia huyu jamaa. Kuna video inaitwa Hakuna Matata, Hakuna Matata, oh Matata, moja kati ya video kali pia kwake Marioo, alishoot director Joma pamoja na director Kenny. Lakini video kama Bibi Naomba Tujirekodi, why Kumbu Kumbu, why alishoot pia director Joma. Ni video nyingi sana ambazo za Marioo ameshoot pia director Joma. Video ile pale na Marioo akiwa na Harmonize, awe ameshoot Joma, na magoma mengine ambayo ameshoot. So So huyu jamaa huwa ana kaengo kake fulani hivi, yani ana the way, ana miondoko yake fulani hivi ambayo kuna watu kama hawampi userious mkubwa, lakini ni moja kati ya bonge wa director hapa nchini Tanzania na mtu ambaye ana kaubunifu kake. Ukifuatilia kwenye kila video yake huwa kuna kaubunifu chochote ambacho utakokiona ambacho kana kuvutia tu mwenyewe ukakitazama. So big up sana kwa director Joma, kwa sababu sasa hivi madirector wengi, lakini anajiamua kujitofautisha na madirector wengine. Alimradi ukizungumzia Joma ni Joma, ukizungumzia fulani ni fulani. So big up sana. Yani yeye kajitafutia engo yake hiyo tofauti kabisa huko, ambayo anahakikisha kwamba inamtambulisha pia kwa kubwa zaidi kwa mashabiki, lakini pia anahakikisha kwamba msanii anatoa kazi bora, ukizingatia kwa sasa hivi watu wanataka kuona quality ya video ya msanii ikoje, kuanzia kwenye, tunaanza kwenye kamera yenyewe, au sio bwana, lakini pia creativity ambayo imetumika ndani kwenye video na vitu kama hivyo. So hivi vyote vinaangaliwa na mashabiki kutoka kwa msanii, alimradi tu kuendelea kuwavutia mashabiki zako. So big up sana kwa director Joma kwa kuweza kufanikisha mchongo huu hapa. Shout out sana bana. Mimi mpaka kufikia hapo naweka nukta. Mreto Abu Bakri Mwana Juma, Juma Abu Bakri, Instagram, Facebook, Thread, X, TikTok, YouTube tunapatikana at Cawabe Media. Bye bye.